Tunazungumza habari za Musa. Yesu alipokuwa anaomba, Musa na Eliya ghafla walionekana katikati yake. Musa ni nani? Musa, sifa za Musa. Musa kwanza alikuwa mtii. Aliitwa na Bwana akatii. Sifa za Musa, Musa alikuwa mnyenyekevu. Katika Hesabu 12 mstari wa 3 Biblia inasema hivi. Hesabu 12:3 Biblia inasema hivi. Hesabu 12 mstari wa 3 Biblia inasema, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Haleluya. Lakini mnajua huyu jamaa aliwahi kuua mtu. Eti ni mpole na aliua mtu akamfukia kwenye mchanga. Sikiliza. Matukio magumu magumu yanayotendwa na watu hayaondoi karakta ya Mungu ndani ya mtu. Hujanielewa, narudia. Mume wako anapokufanyia kitu kibaya ambacho hukutazamia, haiondoi sifa yake ambayo Mungu alimuumbia. Mke uliyemuoa akikengeuka akafanya kituko, haiondoi karakta yake ambayo Mungu alimuumbia. Mfanyabiashara mwenzako, mkulima mwenzako, bosi wako unayefanya naye kazi, kibarua wako unayemtumia, akikuibia mara moja, haiondoi thamani yake ambayo Mungu ameweka ndani yake. Sijui kama mnanielewa. Sikiza, kuna viwango vya kiungu vilivyoko ndani yetu ambavyo mara nyingine huwa vinakuwa attacked, vinashambuliwa na asili, lakini inakuwa ni jambo la muda, mtu anarudi kwenye uhalisia wake. Sijui kama mnanielewa. Nasema katika roho. Tunasema katika roho. Usimpoteze mtu muhimu kwa sababu ya kosa la kuvumilika. Usivunje mahusiano muhimu kwa sababu ya mistake. Kuna tofauti ya mistake na nature. Mistake ni ile bahati mbaya. Nature ni ile tabia ya mtu ya kila siku. Ukiwa mtu wa kumess up na watu, kila amekukosea mtu kidogo, wewe unamchinjia baharini, unamchinjia baharini, utajichelewesha kufika. Naelewa? Jifunze kuelewa kosa dogo na kosa kubwa. Jifunze kuelewa kosa na utamaduni wa kila siku. Jifunze kujua cha kuvumilia na cha kukwepana nacho. Ukiwa mtu wa kubadilisha, kubadilisha, utabadilisha mpaka unakufa. Nimesemaje? Sijui kama unaelewa.